Karibu sana, tuko kwenye darasa huru na leo niko ndani ofisini kwa Maalim Qassim. 2023 tuko kihivi yani, na mambo ni ng'ari ng'ari. Kikombe cha Maalim Qassim ukija hapa pia unaweza ukakipata, mambo yakawa safi kabisa. Ndio nimekaribishwa kahawa gahawa, maanake wanasema hivyo.
Mm.
Leo bwana, tunataka kuwapa darasa huru watu wanaosumbuliwa na miguu, wamama wanasumbuliwa na miguu, wadada siku hizi pia wanasumbuliwa na miguu, mpaka wababa wanasumbuliwa na mtu mabinti bado mdogo, lakini bado miguu inamsumbua. Tatizo la miguu nataka uliguse ili upate kutoa dawa zile zetu, watu wapate kwenda kufanya mchanganyiko wao. Naomba usikilize vizuri, kwa sababu wengine mnaniulizaga mimi baadaye, mimi siwezi. Kuna mtu aliniambia nataka kumrudisha mume wangu, naomba zile dawa, nikamwambia naomba unisamehe kidogo.
Mhm.
Hapo kashanikuta mimi nimewaka na mambo yangu nishasahau, kani mmoja Mwalimu Qassim kasema nini, afu anza kuniambia hivi hivi, dada, kile kibatari nafanyaje?
Hawaangalii katika YouTube. Mm.
Nikasema mtume huyu mbona kakosea nini?
Mm.
Afu nikakumbuka
Kibatari kile.
afu kibatari tayari ninacho, akaniambia sijui ana nini tena, sijui na mchumaa sijui nini nini hivi, nafanyaje dada?
Eh.
Nikasema mama we, nimekwisha sasa, nimekuwa na mimi nimewekwa katika hili. Hebu tuelezee likoje hili, miguu ni nini na kwa nini natusumbua na dawa zake ambazo tunaweza tukachanganya miguu ikawa salama, kwenye ganzi, kwenye kuuma, kwenye kuvimba, yani vitu kama hivyo.
Naam. Mm. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha tena, na bahati nzuri tupo katika mwezi wa Rajab.
Mm.
Mm.
Mm. Right.
Mwezi wa Rajab ni katika ile miezi mitukufu kabisa la Sakina ambao Allah amejinasibu kwamba ni mwezi wake yeye, na akasema tusijidhulumu katika mwezi huu wala tusimdhulumu yeye.
Mm. Mm.
Mtu mwingine anaweza akauliza kumdhulumu Mungu ni nini? Katika Qur'ani Mungu ameeleza, kuna aya Mzee Luqman alikuwa anamuhusia mwanawe, ya bunayya la tushriku billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni katika dhulma kubwa, yaani kuacha kumwabudu Mungu ama kumwomba Mungu kaomba visivyoombwa ni kumdhulumu Mwenyezi Mungu haki yake, kwa sababu haki yake ni kuombwa yeye peke yake. Kuacha kumtegemea Mungu kategemea visivyotegemewa ni kumdhulumu Mwenyezi Mungu haki yake. Kwa hiyo tupo katika mwezi wa Rajab, tunaambiwa tusijidhulumu hata sisi wenyewe. Halikadhalika tusimdhulumu Mwenyezi Mungu, halikadhalika tusidhulumu wenzetu. Ni katika miezi yote tufanye hivyo, lakini mwezi wa Rajab ni mwezi wa kuchunga zaidi katika vitu kama hivyo. Naam, tunakutana katika darasa huru la kufahamishana mambo mbalimbali yanayohusu afya zetu. Na mara nyingi Sakina, hawa wanaopiga simu ni wale ambao kwamba hawachukui karatasi na peni. Mtu hanukuu, baadaye mwanadamu kama mwanadamu, ukitajua vitu unasahau, matokeo yake anakuja kukuuliza wewe, anajua ile tukiongea mimi na wewe, wewe vyote unavifahamu.
Mm. Mm. Najua.
Kwa hiyo tunamwambia tu ndugu yetu ambaye kwamba anafuatilia kipindi hichi awe anachukua karatasi na peni ili uweze kunukuu vile tunavyo vieleza.
Mm. Mm.
Halikadhalika usikose katika dua maalumu.
Mm.
Kila siku tunakutana hapa ofisini kwetu kasoro siku ya Jumanne.
Mm.
Shiriki katika dua. Ni kwa watu wa dini zote, tuje tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida zetu, una maradhi, una mashaka kama hivyo, ndoa zimekaa ovyo ovyo, biashara zimekaa ovyo, unakaribishwa.
Mm.
Na hapa hatuchagui imani, watu wa dini zote wanakaribishwa.
Mm.
Kikubwa ni kumwamini Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo tunakukaribisha uwe Muislamu usio Muislamu, ili mradi tu kwamba unamwamini Mungu, fika. Na kwa yule ambaye kwamba yuko mikoani, piga katika namba zetu. Tunakataza mara nyingi kutuma message. Message zinakuwa nyingi, mtu unamjibu na yeye anauliza tena kwa message, inakuwa mnaanza kujibishana katika message.
Mm.
Piga simu moja kwa moja, elezea majambo yako, insha Allah utasaidiwa. Tunakuja katika swali ambalo kwamba ndugu yetu ameuliza na matatizo ya miguu kumuuma, na hii leo si ganzi, sio matatizo ya ganzi, maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Miguu inamuuma kupita kiasi, wakati mwingine inavimba, haina ganzi lakini ni maumivu.
Mm.
Wakati mwingine linakuja jambo linatulia, baadaye linarudi tena, inafukuta kupita kiasi.
Mm.
Dawa yake ni nini?
Mm.
Anauliza na kashatumia dawa mbalimbali.
Mm.
Kwanza, kama ni mtu wa pwani, anaweza akatafuta samaki anaitwa taa.
Taa.
Taa hana miba ule, nafikiri ana mifupa ile laini.
Mm. Mm.
Wewe mtu wa pwani, la Sakina itakuwa unamfahamu.
Namjua. Yule akiwa na bamia na nazi ananoga sana, sio?
Naam, hatari inakuwa.
Mm.
Naam. Kwa hiyo tafuta samaki taa, na sitafute ule mkavu, bali atafute ule mbichi yule.
Mm. Mm. Mm.
Tafuta samaki taa, Mkate vizuri, muoshe vizuri, pika kama hata kama mboga huo unapenda kula samaki taa pamoja na ile mifupa yake unatafuna.
Mm. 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 Mm.
Ana mifupa laini yule, unatafuna vizuri kabisa.
Na
Uko unapenda kula samaki wa aina taa mara kwa mara, hili tatizo litaanza kupungua, maumivu ya miguu.
la miguu. Mm.
Na si maumivu ya miguu peke yake, hata maumivu ya viungo vilikuwa vinauma mara kwa mara vitaanza kupungua kwa idhini yake Allah.
Mm.
Lakini mwingine yuko nje ya Dar es Salaam, nje ya Zanzibar, nje ya Mombasa, nje pengine ya mikoa ya pwani hii, basi wewe tafuta vitu vya aina mbili.
Mm. Mm. Mm.
Darasa letu leo tunazungumzia vitu vya aina mbili tu. Cha kwanza asali.
Mm. Asali.
Na sidhani kama kuna mtazamaji hapo ananiangalia akawa haifahamu asali.
Mm. Mm. Mm.
Tafuta asali, lakini asali mbichi na asali halisi iliyotengenezwa na kuandaliwa na nyuki.
Nyuki wadogo au wakubwa?
Wote tu, ili mradi iwe ni asali. Asali ni muujiza Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani, katika surati Nahli, katika sura ya mdudu nyuki, mule imetajwa asali. Ni muujiza na unatibu maradhi mengi kabisa. Kwa tafuta asali. Baada ya kutafuta asali, chukua asali yako robo lita, unachukua na habat sauda ya unga.
Mm.
Habat sauda. Habat sauda iko ya unga, habat sauda iko ya chenga, habat sauda iko ya mafuta.
Mm.
Lakini huyu ambaye kwamba na tatizo hili atafute habat sauda ya unga.
La miguu hilo.
Naam.
Mm.
Asali robo lita na Sakina, atatia vijiko 4 vya habat sauda.
Mm. Mm.
Aimwage ile katika kikombe, katika kibakuli, asiache mle katika chupa.
Mm.
Baadaye atia vijiko 4 vya habat sauda ya unga, akoroge vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Baada ya kukoroga vizuri kabisa, atatumia mchanganyiko ule kwa kunywa.
Mm.
Anakunywaje? Asubuhi kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja, usiku kijiko kimoja. Atakunywa hivyo kwa muda wa siku zisizopungua 13.
Mm.
Zisizopungua, kuendelea sio mbaya, lakini visipungue.
Nguo 13. Eh.
Lakini kabla ya kunywa, zisomwe zile aya za kubatilisha sihiri katika asali ile.
Aya maalum
Aya maalum za kubatilisha sihiri, wakati zinasomwa zile aya inachezewa ile asali.
tunazijuaje? Mm.
Aende kwa mtu ambaye kwamba ni alimu amesoma Qur'ani, amwambie hata kama hajui hizo basi asome hata ile Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mpaka mwisho ile aisome ile wakati huo anakoroga ile asali, na asome suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, asome na qul a'udhu birabbin nasi, azisome zile aya.
Mm. Mm. Huku anakoroga ile asali. Mm. Mm.
Ayatul Kursiyu aisome mara 31, suratul Falaq mara 31, suratul Nasi mara 31. Lakini kabla ya kusoma hizi, kwanza aanze na suratul Fatiha.
Mm.
Ukitaka kufanya jambo lolote la Sakina, lazima uanze na suratul Fatiha kwa sababu ndo ufunguo wa dua zetu.
Mm. Mm. Wow. Mm.
Kwa hiyo unaanza na suratul Fatiha mara moja, baadaye unasoma hizi mara 31. Wakati huo unaichezea la sali kwa kijiko, ipo katika kibakuli chako, na wakati huo ndo unaendelea kuichanganya na ile habat sauda ya unga.
Mm.
Baada ya hapo airudishe katika chupa yake, atakuwa anatumia kunywa kila siku kimoja kutwa kikubwa cha chakula kile mara tatu kwa muda siku 13 na kuendelea, na insha Allah mambo yatakaa sawa.
Mm. Kila kijiko kikubwa kidogo, kutwa mara tatu, mambo yanakuwa yamekwisha. Kwa idhini, ilikuwa ni darasa huru ambalo umelipata na natumai umepata kitu kutoka kwa Maalim Qassim. Asante. Ukiwataka wapate Jumapili.
Jumapili kuna kitu tunawakumbusha tu waliokuwa Dar es Salaam. Jumapili kuna zawadi maalum tumewaandalia hapa kituoni. Watakapofika kuna fusho maalum ambalo limeandaliwa kwa miba maalum ya samaki pamoja na mashavu maalum kwa wale wenye majini sugu, ambayo itatolewa bure fusho hii, na kwa zile nyumba ambazo hazikaliki, vituko vimejaa wadudu, nyoka, nyumba ambazo kwamba ukilala maruerue, fusho hii itatolewa bure Jumapili hii.
Shukran, karibu sana.
Nari nari.